Hi Zeze lovers, karibuni tena ZezeTV. Kwa skrini yako uko na Shamim Mwasha. Tafadhali kama huja subscribe, subscribe sababu kuna mengi ambayo yanakuja. Na ikikupendeza tafadhali share na wengine waweze kujifunza. Kipindi hewana ni Instapreneur Tanzania. Kumbuka Tanzania yetu tunaweka bendera ya Tanzania. Karibu nami. Kwenye Instapreneur Tanzania huwa naongea na Mtanzania au kokote uliko, lakini unatumia Instagram kibiashara, yes, una duka lako la Instagram. Tayari nishaongea na wewe jinsi ya ili duka lako litambulike, liwe la ukweli Instagram liweje. Link iko hapo juu. Tayari nishakuonyesha jinsi ya kubadilisha ukurasa wako wa Instagram uwe wa kibiashara, link nayo iko hapo juu. Na tayari nilishakuonyesha jinsi ya wewe kuweza kutangaza Instagram, aidha kutangaza biashara yako as your page au ukurasa wako wa Instagram. Linki hiyo hapo juu. Lakini leo naenda kukuelekeza jinsi ya kulipia lile tangazo lako. Kama nilivyoeleza kabla kwamba Facebook na Instagram ni ndugu wale, hivyo bill zote za Instagram zinalipiwa Facebook. Ukiweka tangazo lako Instagram itabidi ulilinki na Facebook, ambako huko Facebook ndiko ambako tunaenda kulipia tangazo. Na kushauri uwe na Facebook page ili iwe rahisi kwako kufanya chochote unachotaka kufanya kama kulipia na kadhalika. Twende kazi. Ukishafika kwenye ukurasa wako wa Facebook, unaingia hapa juu, sababu tutakuwa usha download hii Facebook page. Utaingia manage ads. Kwenye manage ads kwa juu utaona billing. Kwenye billing utakutana na payment method. Okay, hapa kwangu wewe utaweza kuona kuna PayPal sababu mimi ndio nayotumia. Kikawaida kuna aina mbili ya malipo. Mimi natumia PayPal sababu tayari mimi nimeshajiunga na PayPal. Lakini wewe unaweza ukaunganisha na kadi yako ya benki ambayo inaweza ikawa Visa card, Mastercard, American Express na Discover kwa walio nje ya nchi. Ukishafika hapo utatumia credit card au debit. Ukifungua huo ukurasa kuna sehemu ya kuweka kadi namba za kadi yako ambazo kwa mimi nitakuonyesha za kwangu ziko hapa kupitia kadi yangu NMB, kuna kadi namba yangu. Utatakiwa uweke expire date ipo kwenye kadi yako pia hapo na wewe utaiona. Kuna sehemu ya kuweka security code. Security code zipo nyuma ya kadi yako, ni namba tatu za mwisho zipo kwenye kadi yako kwa nyuma, ukigeuza utaziona. Kisha hapo utasave. Ukisha save tayari unakuwa ushajiunga na billing system ya Facebook na tayari unaweza ukawa umeweza kulipia tangazo lako. Kama una swali usisite kuniuliza na niambie nini unataka kujifunza zaidi kwenye Instapreneur, sababu Instapreneur tumepanga kukufundisha wewe kutumia Instagram kibiashara na uweze kufanikiwa. Kumbuka usisahau kutumia hashtag ya Instapreneur Tanzania. Ile Tanzania yetu tumeweka bendera ya Tanzania, na wewe ifollow na wale wanaotumia waifollow, iwe rahisi kujua nani kaposti nini, na hivyo tuweze kutrend Tanzania na duniani kote kwa ujumla. Asante kwa kuangalia ZezeTV. Tafadhali subscribe kama bado na share na wenzio ili kuweza kupata vitu vizuri zaidi. To follow Instagram, Facebook na Twitter kwa jina la 8020 Fashion, Shamim 8020 kwenye Snapchat. Love you all.